Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, kwa mara nyingine tena niko hapa katika gym moja Kinondoni ambayo inaitwa Lazima Ukae kwa Master Stiba, mshikaji wangu, rafiki yangu Francis Miyeyusho Chichi Mawe. Bana, hii ndio gym yao hapa na ni maskani yao kama unavyoona hapa. Mazoezi yanaendelea fresh kabisa, kila kitu kiko poa kabisa, yani hamna kilichoharibika. Sana sana mambo yanazidi kuimarika. Umeona kazi kazi. Bana, Chichi Mawe kama unavyomuona hapa yuko fresh kabisa. Master Stiba na mwenyewe yupo hapa, mdogo wake Doi Miyeyusho na wote wako hapa, umeona katika kumpa company Francis Miyeyusho kwa ajili ya pambano lake tarehe 24 mwezi wa 9 litakalofanyika Mtwara kule, kati yake yeye na bondia mmoja anaitwa Adam Yusuf kutoka kule Tanga. Bana, kazi kazi, mechi hiyo nzuri sana, mechi ngumu sana, umeona, mechi ambayo kusema kweli ina ushindani mzuri, ina mvuto mzuri kuendana na aina ya mabondia wanaocheza na sifa za mabondia wenyewe. Umeona sifa ya Francis Miyeyusho, nadhani mnamfahamu na anafahamika, anajulikana vizuri zaidi, kazi zake namna na jinsi zilivyo nzuri. Umeona Adam Yusuf na mwenyewe ni bondia anayechipukia, anakuja kwa kasi, uzuri wake unafahamika na unajulikana vizuri zaidi. Naamini kabisa watu wanapata burudani nzuri zaidi. Hapa napiga naye story mbili tatu, Chichi Mawe Miyeyusho mwenyewe, umeona, na kambi nzima yake, umeona, ili tuweze kujua kinachoendelea na kuweza kupata story mbalimbali kuhusiana na mchezo wa boxing, namna na jinsi unavyokwenda na changamoto zake. Chichi, mambo vipi?
Ya, poa poa kabisa na Mungu.
Kazi kazi.
Kazi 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 kazi.
Kwaje?
Bomba kabisa ndugu yangu.
Harakati.
Mungu anasaidia kama unavyoona mazoezi mwanzo mwisho.
Hebu tuambie vipi pambano la Mtwara lipo au tunasikia tu yanayosema ni kweli au?
Pambano la Mtwara lipo tarehe 24 mwezi wa 9. Tena naomba tu mashabiki wangu mje kwa wingi sana, mje kunipa support kwa sababu pambano ni kubwa, na vile vile bila kusahau diwani wangu Wilfred Nyamwija pia uje kunipa kampani ya kutosha mdogo wako, kwa sababu tunawakilisha Kinondoni na Dar es Salaam na Tanzania nzima. Kwa hiyo kwa kifupi kwamba mimi najiandaa vya kutosha, kwamba naomba tu support zenu.
Vipi kuendana na aina mpinzani unacheza naye ambaye ni Adam Yusuf, unamwonaje udogo? Unamchukuliaje na una kipi cha kuzungumzia aina ya mchezo unaocheza baina yako wewe na huyu Adam Yusuf?
Kusema ukweli kwamba watu wenyewe wanatambua na watu wote wanajua kwamba Francis Miyeyusho akipanda ulingoni huwaga sipiganagi na bondia mbaya. Mimi siku zote nakutana na mabondia wakali na siku zote katika mechi zangu zote zinakuwa ni kali. Kwa hiyo kwa kifupi kwamba watu waje kuona pambano itakuwa ni nzuri sana. Adam Lazaro ni bondia mkali sana ambaye yeye ndo namba 2 katika uzito wetu ya kilo 61 sasa hivi. Kwa hiyo mimi na imani kabisa kwamba mimi mwenyewe nataka kuonekana kwamba yeye ni mkali na mimi ni mkali, kwa hiyo nataka tuonekane nani mkali zaidi ya mwenzake. Kwa hiyo kwamba mimi najiandaa vya kutosha, niko fiti, niko chini ya kocha wangu Master Stiba pamoja na mdogo wangu Doi Miyeyusho pamoja na timu yangu Lazima Ukae timu. Kwa hiyo kwa kiimani kwamba tunakuja kwa nguvu zote, tutashinda tumtwala tena mapema sana. Mimi niko fiti.
Vipi Chichi, hebu tuambie kuendana na aina ya boxing jinsi unavyoiona kwa sasa na mabondia jinsi utitiro wa mabondia jinsi wanavyojitokeza kwa wingi. Tunaona boxing sasa hivi promotion zimepungua, mapromota wa kipindi cha nyuma walikuwa wengi sana, lakini kwa sasa hivi kila siku zinavyozidi kwenda naona mapromota wanazidi kupungua. Umeona maana mpaka sasa hivi wamebaki promota mmoja mmoja. Kitu gani unachoona kwamba kinaleta kikwazo hali kufikia namna, kwa sababu inatishia uhai wa boxing? Umeona maana boxing ili iendelee inahitaji mapromota wawe wengi. Ushaona maana una kipi cha kuzungumzia kuendana na mtazamo, kwa mtazamo wako?
Mimi kitu ninachozungumzia inaonekana tu uchumi wetu tu wa boxing na watu pia hawana pesa. Lakini kama watu wangekuwa na pesa pia na imani, kwa sababu ukiwa na hela kidogo hata wadhamini wanatokea. Kama unakuwa huna kitu, mdhamini hawezi kudhamini bila kuwa na chochote kitu. Lazima kwamba jibebe ili ubebwe. Kwa hiyo hicho ni hicho tunachofeli. Kwa hiyo ni hicho tu kwa ndugu yangu anachokiongea.
Vizuri sana. Na vipi kuendana na mabondia jinsi unavyowaona boxing ilivyo kwa sasa? Umeona kipindi cha nyuma boxing ilikuwa haina udhamini, mlikuwa mnapigana katika mazingira magumu sana pasipokuwa na udhamini, lakini kwa sasa hivi tunashukuru Mungu, boxing wadhamini wanajitokeza kudhamini boxing. Vipi unaonaje maslahi yake kwa sasa hivi na kipindi kile cha nyuma inalipa kwa mabondia na inaleta maslahi mazuri kwa mabondia?
Sasa hivi maslahi yake mimi naona inalipa kwa sababu sasa hivi boxing ya zamani tulikuwa tunacheza sisi na sasa hivi kusema kweli Hata kihela pia kiuchumi imepanda. Kwa hiyo yani inatokana na boxer mwenyewe rekodi yako jinsi ilivyo, na unavyoilinda pia na kiwango chako kinazidi kupanda. Kwa hiyo sisi mabondia tukaze kufanya mazoezi na turekebishe rekodi zetu ziwe sawa sawa na tupate fight za nje, tutapata hela nyingi. Mimi na imani tutafika mbali.
Lakini vile vile tunasema boxing Tanzania imenyanyuka. Tunaposema boxing Tanzania imenyanyuka, lazima vile vile tuangalie na maisha ya mabondia kwamba yananyanyuka. Huwezi kusema boxing iko juu, maisha ya mabondia yako ovyo, au sio bana? Kwa hiyo boxing kunyanyuka kwa boxing kuendana na maslahi mazuri kwa mabondia. Je, maslahi mazuri yapo kweli kwa mabondia?
Sasa hilo siwezi kutambua kwa sababu kila mtu ana upande wake. Mimi upande wangu kwa wangu mimi hapa mimi maslahi yananilipa. Kwa hiyo sijajua kwa mabondia wengine kusema kweli. Kwa hiyo sinajua kila mtu ana renki zake. Yaani hicho ndio maana nakwambia inatakiwa utengeneze renki yako iwe nzuri na malipo yako yatakuwa mazuri. Sasa kama kuna bondia analalamika analipa hela ndogo, basi yeye mwenyewe labda ndo anaenda kumfuata promoter labda hivi hivi na hivi, au kuna promoter. Alafu na sisi mabondia pia mwingine anakuwa bondia na anasema oh, mimi promoter nilipe kiasi kadhaa. Alafu mwisho wa siku anapata mechi anasema oh, yule promoter mtela nyana analipa kiasi kadhaa, kwa wakati mwenyewe washaelewana. Na hiyo nao tujirekebishe pia mabondia kama hivyo. Vitu kama hivyo nadhani vinakuwa vipo. Kwa hiyo yani mimi ninachoimani mimi kwamba wewe bondia mwenyewe unakavyojitengeneza misingi yako kwamba bwana mimi napigana pamoja kwa kiasi kadhaa, unaona na promoter vizuri hivyo, ni vitu kama hivyo. Sijajua labda upande wa sijajua kwa mimi hapa mimi naenda sawa.
Asante sana Chichi. Life Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, huyu ni kocha wa Francis Miyeyusho wa muda mrefu sana, yani toka kipindi cha nyuma miaka hiyo, umeona tangu anaanza ngumi mpaka hivi sasa, anaitwa Master Siba, umeona man, ambaye ndio program nzima ya utaratibu mzima wa Francis Miyeyusho. Hapa tunapiga naye stone bitatu kuelekea pambano litakaloenda kuchezwa kule Mtwara tarehe 24 mwezi wa 9 baina ya Chichi Mawe na Adam Yusuf. Kocha, mambo vipi?
Mungu anasaidia.
Inakuwaje?
Mungu wa afya njema, thank God.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Vipi kuhusiana na pambano la Mtwara? Una kipi cha kuambia wadau na mashabiki wa mchezo wa ngumi?
Ya swali zuri kwa sababu hata leo Jumapili kama unavyoona tuko kwenye training. Tuna training siku 7 per week. Hatuna rest kwa sababu ya mechi hii, lakini toka wakati tulivyomaliza game ya Adam Kipenga tulikuwa tunaendelea na mazoezi mpaka sasa hivi, na mpaka sasa hivi tunaendelea na mazoezi hadi Jumapili toka tulivyoanza kupewa habari ya kwenda Mtwara. Kwa hiyo Mtwara kazi kazi.
Vizuri sana. Vipi kuendana na boxing yetu jinsi unavyoiona sasa hivi, mabondia wanaochipukia kila siku ambao anacheza nao Chichi Mawe, umeonaje? Anawadhibiti vizuri? Na una kitu gani unachoona ambacho kinastahili ili kuboresha boxing iweze kuwa nzuri zaidi kwa upande wa mabondia wanaochipukia ambao kila siku wanahitaji kucheza na Chichi Mawe?
Swali zuri kwa sababu Chichi Mawe kwanza haresti mazoezi. Kila siku anafanya mazoezi, na kama unavyoona hapa gym hii iko nyumbani kwake, na hapa ndo gym kwake na hii ndo gym yake, na sisi ndo tuko hapa na sisi ndo tuna training. Umeona bwana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunawaomba hao mabondia ambao machipkizi, ambao wengine sio machipkizi lakini wapo katika ngumi hizi, na kama Adam Lazaro, namuomba afanye mazoezi makali sana, kwa sababu Chichi anafanya mazoezi makali kupita kiasi na his skill is extraordinary. Kwa hiyo ukiwa unakuja kupambana na Chichi, make sure kwamba uko fit physically, mentally, spiritually, uwe fit. Kazi kazi.
Asante sana coach. Kwa hiyo Mtwara ushindi upo na uhakika au si?
Sisi kama kawaida yetu tunarudi na ushindi kutoka Mtwara.
Mapema.
Kazi kazi.
Asante bwana. Life Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, huyu ni Doi Miyeyusho, mdogo wake Francis Miyeyusho, ambaye vile vile mmojawapo wa kamati ya ufundi, yani mmojawapo wa matrainer wake Francis Miyeyusho, ambao wanasimamia utaratibu mzima kuhakikisha kila mechi anayocheza Miyeyusho anashinda. Doi, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Nakuaje?
Kama kawaida, kazi kazi.
Kazi kazi.
Yeah.
Vipi, mbona wewe sikuoni siku hizi ukipigana, umeacha?
Sijaacha ila tu nimestop tu kwa muda, ila nitarudi. Nitarudi.
Utarudi.
Nitarudi.
Sababu muda mrefu kitambo tangu umepigana kule sijui Msasani Club mpaka leo sijakuona, ni miaka mingapi sasa?
Kama miaka 4 nyuma, lakini nitarudi. Mazoezi nafanya uzuri kila siku, nitarudi.
Ya, hebu tuambie kuhusiana na pambano la Francis Miyeyusho na Adam Lazaro. Umeona man, kutoka kule Tanga, Mtwara tarehe 24 mwezi wa 9. Una kipi cha kutuambia na una kipi cha kuambia wadau wa mchezo ngumi?
Mimi nachoambia wadau, tuombe Mungu tarehe 24 ifike, kazi kazi, sababu bondia tumemwandaa vizuri mpaka sasa hivi yuko vizuri, mazoezi tunaendelea vizuri mpaka ikifika siku ya tarehe hiyo tukamalize shughuli tu, sababu tuko fit yani kwa kila idara. Yeah. Yeah, kazi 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 kazi. Tuko fit kwa kila idara. Sema sisi tunachomuomba tu mpinzani wetu afanye mazoezi awe fiti, sababu sisi ni kazi kazi. Yaani sisi tukiingia ulingoni ni kazi kazi. Kwa hiyo afanye mazoezi awe fiti ili pambano liwe zuri, watu wa enjoy, wafurahi. Hizi ngumi ni burudani, michezo watu wafurahi. Kwa hiyo aonyeshe mchezo mzuri ili watu wafurahi. Sisi tunachomuomba afanye mazoezi vizuri ili pambano liwe zuri.
Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, nikiripoti kutoka hapa katika gym ya Lazima Ukae Kinondoni, kwa Francis Miyeyusho, Chichi Mawe, Dadoi Miyeyusho na Master Stiba Dragon Kaizum, UKC TV. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.